Wana Simba na hatari na balaa. E bana, sasa leo tuko hapa katika fukwe za Coco kwa ajili ya shughuli moja tu, kufanya hamasa kuelekea mchezo wetu wa Jumanne dhidi ya Vipers. Lakini kabla sijasema maandalizi kuelekea Jumanne yetu, nipende kutambua uwepo wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Simba Sports Club. Tunaye CPA Isa Masudi ambaye ni mjumbe wa bodi na amekuja hapa kuungana na wanasimba wenzie kutengeneza hamasa kuelekea Jumanne yetu. Karibu sana Isa Masudi. Lakini vile vile tuko naye Dr. Chiduo, naye ni mjumbe wa Joy. Tumekuja kujiandaa na sherehe yetu ya Jumanne dhidi ya Vipers. Sisi kwetu Simba mpira sio vita, mpira sio adhabu, mpira ni burudani, mpira ni starehe, na starehe lazima iwe na matukio mengi. Kwa hiyo tukasema leo wacha twende Coco Beach, twende tukakutane wana Simba, tukafurahie kwa pamoja, tukashangilie kwa pamoja, tukijiandaa na tukio la Jumanne dhidi ya Vipers. Kwa mara ya kwanza klabu ya mpira kuandaa tukio katika fukwe. Tumeshazoea kuona shughuli mbalimbali katika fukwe, huwa ni matamasha ya muziki na huwa shughuli nyingine za kipromotions, lakini timu ya mpira inakuwa ya kwanza Simba Sports Club kuja maeneo kama haya kwa ajili ya kufurahia. Nguvu moja. Kwa hiyo tukasema tumeshafanya sana hamasa, tumezunguka maeneo mbalimbali. Hii mechi kwa kuwa ni special kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba, wacha twende ufukweni tukale upepo wa bahari ya Hindi, na baada hapo Jumanne tuamkie Benjamin Mkapa, twende tukatimize azma yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana wale wote ambao wameacha mipango yao, wameacha shughuli zao na wakaamua kuja Coco Beach, kuja kuungana nasi, kuja kusherehekea, kuja kufurahia. Kuelekea wapi? Kuelekea Jumanne yetu. Kabla ya harusi kuna kuaga na nini? Na send off ama kitchen party. Hii ni send off ya kuelekea kwenye harusi yetu siku ya Jumanne. Niwaambie wanasimba ya kwamba Jumanne tuna jambo kubwa. Jumanne tuna jambo zito. Jumanne iwe iwavyo, lazima tukapambane kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama tatu. Hakuna kitu tunahitaji Jumanne zaidi ya ushindi. Hakuna kitu tunahitaji Jumanne zaidi ya alama tatu. Ni lazima tukapambane kufa na kupona kwa jasho letu lote kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Kila mmoja aliona mchezo na Vipers kule Uganda ulivyokuwa mgumu. Kwa hiyo tusitegemee kuona Vipers wakija hapa kizembe. Lazima watakuja wakipambana kuhakikisha kwamba na wao wanafufukia nyumbani kwetu. Kwa hiyo mechi ni ngumu. Mechi itakuwa ngumu kweli kweli, lakini wanasimba tukiunganisha nguvu ya pamoja, tukatengeneza na tukaishi Simba nguvu moja kiasilia, mimi niseme tu ya kwamba Vipers hawana pa kutokea. Kwa hiyo wanasimba wenzangu ambao tuko hapa Coco na wale ambao wanatuangalia kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, niwaambie tu ya kwamba kila mwanasimba ana wajibu na jukumu la kuisaidia Simba kupata alama tatu siku ya Jumanne. Kila mmoja atimize wajibu wake. Robertinho, Mgunda na wenzake wote kwenye benchi la ufundi wanakwenda kutimiza wajibu wao siku ya Jumanne. Wachezaji wetu Boko, Chama, Shaba, Manula wanakwenda kutimiza wajibu wao siku ya Jumanne. Na sisi mashabiki tunapaswa kwenda kutimiza wajibu wetu siku ya Jumanne. Makundi haya matatu tukiunganisha nguvu kwa pamoja, Vipers hata acheze siku mbili hawezi kupata ushindi katika ardhi ya Tanzania.
Tutakwenda kucheza kwa nguvu zote, kwa morali yote, kwa akili zote, kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu na hatimaye tunaiangalia mchezo wetu unaofuata. Simba malengo yetu, Simba kufeli kwetu ni robo fainali, sio hatua ya makundi. Wajibu mkubwa, una dhima kubwa ya kuisaidia Simba kuja uwanjani. Vile umenunua tiketi na kuingia uwanjani, tayari msaada wako wa kuisaidia Simba umeshafanyika. Wengi nafahamu walivunjika moyo baada ya Simba kufungwa goli 3 dhidi ya Raja Casablanca. Niwape pole, lakini lazima tukubaliane ya kwamba hakuna timu itakayocheza maisha yake yote pasina kufungwa. Kufungwa ni sehemu ya mpira wa miguu, na sisi kama Simba lazima tukiri ya kwamba tulizidiwa siku ile. Kuzidiwa na Raja sio kuzidiwa na Vipers. Hawa Vipers ni saizi yetu, tunamudu, tunamuweza na hatotoka salama siku ya Jumanne. Kwa hiyo nihitimishe kwa kusema ya kwamba tunawaalika na tunawahitaji na tunawaomba sana wana Simba siku ya Jumanne Benjamin Mkapa. Tusahau ya Raja Casablanca, na sisi Simba ni waungwana na ni wa kweli, tunasema tulizidiwa siku ile, lakini bado tunayo nafasi ya kuendelea na mashindano haya, na nafasi yetu anayo Vipers. Jumanne twende tukamgonge, tuchukue alama 3, tujumlishe na zile ziwe 6, tuwasubiri Horoya, tuje tugawane nao urithi hapa Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, nitoe utaratibu tu namna ambavyo tutashangilia katika mchezo wetu dhidi ya Vipers. Kwenye jukwaa la nyuma ya goli upande wa magharibi chini ya TV ni jukwaa letu maalumu ambalo Simba tumelichukua kwa ajili ya kuweka kikundi chetu cha hamasa. Kwa hiyo yule yote ambaye anahitaji kuwa anamzuka, ana vibe, ana shangwe, hataki kupoa, hataki kulua, basi anataka kushangilia mwanzo mwisho, na jukwaa letu linaitwa mwanzo mwisho au mwamwi, nyuma ya goli. Kwa hiyo tunakutana pale matawi yote, makundi yote ya Simba ambayo huwa anashangilia uwanjani, tunakaa sehemu moja, tunaimba wimbo mmoja, tunashangilia pamoja. Lakini kama hauna tawi, hauna kundi, na wewe ni mtu wa kujichanganya, karibu sana pale. Shilingi 3,000. Kwa hiyo chukua tiketi yako tukutane pale. Lakini kama afya yako ni goigoi, usije hapo. Hatualiki wagonjwa. Hapo ni sehemu maalum kwa ajili ya kuimba na kushangilia muda wote. Na tarehe 7 ya mwezi huu wa 3, niseme tu ya kwamba kikundi chetu cha mwanzo mwisho hakitakaa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu hiyo mechi itakuwa na magoli ya kutosha. Jezi zetu kwa ajili ya kuvaa siku hiyo ni mbili, ni nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo mstari mmoja wa watu 50 utakuwa na jezi nyekundu, mstari wa pili wa watu 50 itakuwa jezi nyeupe, mstari wa tatu itakuwa ni jezi nyekundu na mstari wa mwisho utakuwa ni jezi nyeupe. Waige na hii.